Ukiyafuatilia ya Musa ya Firauni yako njiani kukukuta wewe. Sasa baada ya ile treni kurejea kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam, kumeweza kuenea video clip moja ambayo inamuonyesha mtu mzima Idriss Sultan. I mean, sio inamuonyesha, inasikika sauti yake humo ndani, mtu mzima Idriss Sultan, alafu pembeni kuna mafuta ya nazi. Pembeni kuna bimdada aliyekuwa akiulizwa maswali fulani hivi ambavyo mimi siwezi kuyauliza, lakini asikilize hapo.
Na kufira bao ngapi?
Ndalipiraji mbili kama nitaweza.
Bao 2.
Umesikia kitu hicho? Sasa ni maswali ambayo alikuwa anaulizwa bimdada huyu hapo. Inaonekana kwamba mtu mzima Idriss Sultani alikuwa akitaka kumuingilia bimdada huyu hapo kinyume na maumbile yake bana. Ehe, inasomeka kiivo yani. Bimdada huyu hapo watu wengi wameweza kumtafasiri na kusema kwamba ni the first female kutokea pale WCB Usafini. Anamzungumzia mdogo wake na Diamond Platnumz, anajulikana kwa jina la QueenDarleen. Wamemhusisha kwamba ndiye aliyehusika katika video hiyo hapo, na alikuwa akiliwa tigo na mtu mzima nani? Na mtu mzima Idriss Sultani. Habari hii imeweza kutrend kinoma noma na kuacha maswali mengi, lakini mtu mzima Idriss Sultani kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti kimwandiko fulani akasema, bana, so mimi nilohusika katika hizi mitikasi bana, msitake mnichomeshe wala nini. Lakini Billnass ndo alianza kutoa ile vuguvugu baada ya kuposti picha ikimwonyesha mtu mzima bwana wake na Amber Rutty, mtu mmoja aliyeweza kutrend sana na video yake moja ya kinyama sana akiwa anamfanyia vitendo ambavyo haviruhusiwi kisheria bimdada Amber Rutty mwenyewe. Sasa Billnass aliweza kupost picha za wawili hao akiwa amevaa kofia ambazo zinafanana na kuweza kuwa relate na watu kuweza kusema bana, hawa ndio watakuwa wanahusikaga na hizi mitikasi. Idriss aliweza kukataa kukana kabisa hajahusika na hicho kitu. Pia mwanadada QueenDarleen ameweza kukataa akasema bana, ya mafuta ya nazi mimi hayanihusu wala nini, wanahisi ni watu wanataka kumgombanisha kwa sababu QueenDarleen sasa hivi ameolewa na mtu mzima Isiaka. So watu wengi wanakuwa wanajaribu kulabda kugombanisha ndoa yao iweze kuishia. Wewe una maoni gani kupitia hii video? Unahisi ni QueenDarleen kweli yuko analiwa hicho kiboga? Unaweza ukadrop comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Biguza TV ili uweze kupata habari zote 24 hours, yani uwe popote mimi nakudondoshea. Bonyeza alama maandishi mekundu hapo chini imeandikwa subscribe. Pia usiache kubonyeza kialama cha kengele kilichopo hapo juu ili unaweza kufikishia habari katika muda na wakati fasaha kabisa. Niweze kushukuru na kusema asante.